Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawajali watu wake na inaheshimu haki za binadamu. Hakuna sababu ya kumwacha binadamu katika karne ya 21 anaishi maisha katikati ya wanyama, watoto wake wanaliwa na fisi na simba, hawezi kulima, hawezi kujenga nyumba ya kisasa, hawezi kujengewa barabara, hawezi kuongezewa shule na vituo vya afya zaidi, hawezi kufanya biashara yoyote, anaingia mbugani. Mnafahamu kwamba ikifika saa 12 huruhusiwi kuingia. Hapa watu wanaishi, wanarudi nyumbani saa 6 usiku, wanarudi nyumbani asubuhi, kule mwisho saa 12. Kwa hiyo ikifika saa 12 hujapita getini, unatakiwa ulale huko huko ulikokuwa. Sasa yapo mashirika ya kimataifa yanayodhani kwamba kuna ufahari wa kumweka binadamu katika maisha duni ili waseme binadamu huyu mtazameni anaishi maisha yake ya asili. Hili si jambo zuri, na ukiangalia wananchi walioko Ngorongoro wanajaribu jaribu kupata maendeleo, lakini masharti ya kuishi ndani ya hifadhi yanawakwamisha.
Ambayo sasa ikawa.
Walioenda Msomera, kwa taarifa yenu, wengine tayari wameshafunga, wameshaweka mpaka antenna za television na madishi. Wanaishi maisha ya kisasa. Taasisi za nje ya nchi nyingi na vyombo vya habari vya nje ya nchi ambavyo vimekuwa vikitoa taarifa potofu kuhusu zoezi hili. Tunachosema ni kwamba taarifa hizo ni propaganda ambazo si za kweli. Kwa mfano, moja ya propaganda zinazotolewa zinasema wananchi wanahamishwa kwa nguvu. Zinasema kuna ugomvi kati ya wananchi na serikali. Si kweli. Jumatatu iliyopita mimi nilikuwa kwenye eneo la Ngorongoro wanapoishi wananchi. Nimekwenda pale bila ulinzi wa polisi wala ulinzi wa askari wa aina yoyote. Nilikuwa na watumishi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Tumeongea na wananchi kirafiki, tunawauliza unapanga kuhama? Mwingine anakuambia mimi sitaki kuhama, mwingine anakuambia mimi nitahama. Kila mtu anatoa maoni yake. Lakini ukimuuliza ni kwa nini unafikiri hutaki kuhama, anakuambia mimi nipazoea hapa, mimi napapenda hapa. Hana maelezo mengine. Unafahamu waliohama huko wameenda kwenye eneo gani? Anasema afahamu. Na wengi wanajaribu kuelezea vitu ambavyo ni matatizo ambayo serikali imeshayatatua kule Msomera. Kwa mfano, wale wafugaji wanasema sina hakika kama nitapata malisho, sina hakika kama nitapata sehemu ya maji. Sasa lile eneo nimesema lilikuwa ni pori tengefu, ni uwanda wenye malisho ya mifugo. Serikali ililichagua kwa sababu za kitaalamu. Ni eneo ambalo pia Wizara ya Mifugo iliangalia na kukuta kwamba halina tatizo la wadudu kama mbung'o wanaosumbua mifugo. Kwa hiyo jinsi wanavyopata taarifa, wale wenzao wanaokwenda kule wanawataarifu tuna kitu gani huku, tunaamini wote watakwenda. Kwa hiyo mashirika ya kimataifa, vyombo vya habari vinavyotoa taarifa, tunapenda tuvialike vije kuona ukweli, vione serikali inafanya nini katika eneo ambalo lilikuwa pori tengefu limebadilishwa kuwa makazi ya kisasa, na waone ugumu wa maisha anayoishi binadamu pale. Baadhi yao mnakutana nao huko. Mimi naomba muambie hivi kwamba waje siku moja Ngorongoro, alafu sisi tuwapeleke kwa mhifadhi mkuu aende awashushe kwenye mbuga saa 2 usiku hivi, alafu tutawafuata asubuhi. Tuone hao wanalazimisha, wanataka watu wetu wakae pale, kwamba kuwaondoa ni mbaya. Sisi tunaomba tuwashushe usiku kama saa 2 hivi, tumshushe pale Ngorongoro, alafu asubuhi tutamtafuta, tutamfuata, tukubaliane tutamfuata sehemu nyingine, sio tulipomshushia, ili usiku huo atembee kwenda hiyo sehemu nyingine hiyo. Tuone wangapi watakubali.